Uhalisia kabisa wa rangi zetu sisi Yanga, umeelewa? Mwanzo kidogo kulikuwa na rangi sio za karoti za nini, lakini sasa hivi ukiangalia rangi za njano, nyeusi, kijani zenyewe kabisa. Kwa hiyo unaona wabunifu wa jezi, wabunifu wa huu mtoko wako makini sana kwenye kutengeneza.
Umewewe ndo miongoni mwa mashabiki ambao tunasema wachache sana kibongobongo ambao wamewahi kuvaa jezi za timu zote mbili, yani timu kubwa za Tanzania za Kariakoo. Umevaa misimu kadhaa na sasa hivi misimu kadhaa. Unadhani una feel aje kuwa na hii jezi na utofauti wa jezi ambayo uliwahi kuivaa hapo nyuma?
Kabla ya jezi tueni kwa shabiki wa Dar es Salaam Young Africa ni kitu cha kujivunia kwa sababu unaona namna ambavyo watu wapo, watu wana furaha. Mimi nimetoka kule nimekuja huku, lakini namna nilivyokaribishwa na namna ukiangalia mambo yao namna wanavyopeleka, ukiangalia namna uzinduzi ulivyokuwa, maana sasa hivi hata ujanja ujanja hakuna, maana imezinduliwa karibia Tanzania nzima. Alafu pia na ukivaa jezi ya Yanga, umeelewa, unajivunia kwa sababu ina rangi ya asili ya Mtanzania. Kila rangi ina maana yake, umeelewa. Ukija njano maana yake mali asili, yani kwa maana ya madini na nini. Kijani unakuta mimea, yani mimea nini. Ukija nyeusi kwa ajili yetu sisi, umeona, yani unagundua kwamba rangi zenyewe tu za Yanga zinaashiria kwamba ni timu ambayo ina uzalendo ndani yake. Ukiangalia ile jezi nyeusi unaona hapa kuna mwenge, yani kuna vielelezo vya kitaifa ndani ya jezi ya Yanga. Angalia tu nembo yake. Nembo pia unakuta kuna mwenge, kuna mazingira ambayo ukiangalia kuna mwenge, kuna ramani. Maana ni namna ambavyo unaona Afrika pamoja na Tanzania imejumuishwa ndani ya jezi, maana ya nembo ya Yanga.
Kwa nini muweke hiyo alama ya hapo chini watu walisepo?
Unajua lazima tuwakoge kidogo. Unajua kuna wakati mwingine unapokuwa na furaha au unaona mwenzako ana changamoto, wanatakiwa umtambie. Hapa tunawatambia tu. Hawa ni watani zetu, kwa hiyo tunawatambia sio kwa ubaya. Kama watanuna waache wanuna, lakini sio kwa ubaya.
Wenyewe wanasema mambo yenu hawezi kwenda bila kuwaweka wao.
Of course yes. Sasa unaweza ukazungumza kusudini bila kumlani shetani. Lazima uwazungumzie kwa sababu ndio watu ambao wanatukaribia karibia kidogo.
Raundi hiyo wamepanga kufanya kufuru kubwa kwenye jezi wakisema kwamba hizi jezi zenu zitakaa. Nyinyi mnaona kweli watawakalisha?
Mimi siwezi kuzungumza kuhusu habari yao. Mimi nazungumza juu mimi siko kwa ajili ya kufanya promo za jezi zao. Nipo kwa ajili ya kuangalia mtoko wa kimataifa. Mtoko umetulia, rangi nzuri, kitambaa kizuri, ndio hicho. Siwezi kuwazungumzia wao na siko kwenye nafasi hiyo. Mimi kazi yangu ni kuizungumzia Yanga na kuisifia timu yangu.
Mmebadilisha mbunifu wa jezi. Kwa ubunifu huu unaupa asilimia ngapi?
Nakwambiaje? Hii wewe rangi za Yanga hata ukipewa wewe, yani rangi zake zilivyo. Hata wewe ukipewa ukiambiwa buni jezi ya Yanga, yani itakuwa kali tu kwa sababu rangi namna ambazo zilivyo. Umeelewa? Ukiangalia hata jezi yetu ya timu ya taifa, rangi zake zinafanana na rangi za Yanga kwa sababu ya rangi zilivyo. Njano, kijani, timu ya taifa ina blue, lakini huku sisi tuna nyeusi, njano na kijani. Kwa hiyo rangi zenyewe ziko safi na mbunifu alitulia kwa sababu katengeneza jezi ambayo yani kwanza inakukaa. Umeelewa? Halafu sio jezi ukiifua ukianika tu. Umeelewa? Watu wanachukua vibanio wanaacha jezi. Hapana. Huu mtoko. Yaani ukiifua unatakiwa unailinda. Yaani unaifua, unafua nguo yako, alafu ukai mbali nayo kwa sababu unaweza ukaikosa. Lakini hizi nyingine unaanika jezi alafu mtu anaacha jezi anachukua vibanio.
Baada bwana. Wewe na vimeja acha bwana.
Nakwambia. Akia nani nakwambia? Yaani kuna jezi ambazo ukiziweka kwenye kamba mtu anachukua vibanio, anaiba vibanio, jezi anaziacha. Oh, kwa Yanga hatari bana.
Bana, baada ya hapo ni wiki ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi tarehe 12 Septemba. Umejipangaje kwanza kama shabiki wa Young Africans?
Kwa mujibu wa taarifa ambazo nazo mimi za ndani ya klabu ni kwamba sikukuu inaanzia leo mpaka kwenye wiki ya wananchi. Yaani kuanzia leo ni sherehe. Umeona watu wamejumuika hapa. Hii ni sherehe, watu wametoka sehemu mbalimbali, kuna wengine wametoka Manyara, wengine wametoka Mbeya, wapi wapi Mwanza, wamekuja. Usifikirie watu wa Dar es Salaam hawa. Watu wametoka mbali kwa sababu hii ni sherehe. Kwa hiyo ndio inaanza leo mpaka kwenye wiki ya wananchi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.